Is the sad reality that only one student is attending a class that should have more than 20 students. Our reporter Hassan Mohammed with the details.
At exactly 10 a.m., we arrived at Madrasatul Huda in Eldoret town. Unlike other days, the number of learners attending madrasa lessons is very low.
Hapa klasi nyingine kama hii faslu thalith ama standard 3, mtoto amebaki mmoja, lakini tumeonelea tutaendelea hivyo hivyo. Klasi zote zina upungufu.
According to Sheikh Abubakar Bini, every Muslim household should take responsibility to make sure young learners embrace madrasa. Bini worries that perhaps some Muslim faithful are being carried away by un-Islamic traditions, especially this season, which makes them abscond madrasa lessons.
Tunakuwa na miezi miwili, miezi mizuri ya kutoa mafunzo mazuri ya dini yetu. Wito wetu kwa walimu wa madrasa, tutumieni nafasi ya shule ikifungwa, tusifuate mila za Kiyahudi ya kwa kuwa shule zikifungwa na madrasa tunazifunga.
On his part, Sheikh Abdirizak Hussein, Deputy Imam at Jamia Mosque Eldoret, says it is everyone's duty to ensure that children acquire good morals through madrasa, especially during this long holiday season, while emphasizing that it will guide them in the near future.
Bila shaka ni muhimu sana kila mmoja kufanya bidii katika kutekeleza yani masulia na jukumu kama hii, hasatan kuchukua nafasi hii ambayo kwamba ni ya likizo refu sana. Tunasema ya kwamba sote tuchukue jukumu hii, tufanye bidii, tuhakikishe ya kwamba watoto wetu wanafaidika katika likizo kama hii. Chukueni jukumu lenu na masulia zenu, na pia muipatie nguvu umuhimu wa kujifundisha dini. Jamii bila dini na kutomjua Allah Subhanahu wa Ta'ala sio jamii.
Abi Bakr radhiyallahu anhu. Now the imams and sheikhs are calling upon the Muslims Ummah to tighten their belt by taking their children to the madrasa to learn the holy book, the Holy Quran. Hassan Muhammad, Horizon TV, Eldoret, Uasin Gishu County.
Beautiful story from our reporter.